Hii ndio krimu ambayo unataka kuniambia kwamba unataka kununua?
Afu mume wangu, mafuta mazuri. Unaona nimepaka siku mbili tu. Kidogo naona hadi vile vichunusi vile vinaisha. Yaani naona sasa hivi nakuwa soft.
Yaani mafuta ni mazuri yanakuchubua, unasema mafuta ni mazuri.
Amna, mimi naona mbona tu nimekuwa tu vichunusi chunusi tu vile vibakabaka ndo vimeisha.
Sasa kwa nini unataka kubadilisha rangi ya ngozi yako?
Haina hata cream ile bana. Yaani nimeyapenda sana.
Sasa sikiliza, ile takataka ambayo umeweka ndani ile, nimekupa hela kwangu mimi.
Niache tu nipake angalau basi na mimi niwe soft kidogo.
Yaani uwe soft iweje nakuuliza, uwe soft iweje? Unamfanyia nani?
Nipendeze.
Unakufanyaje? Umeenda kununua takataka kuja kubadilisha rangi ya ngozi yako. Sitaki kuiona humu ndani. Sawa?
Usiniambie unataka tena nianze kupaka ile mafuta yako kama hakula yale.
Nilikuwa nakununulia mafuta ya kula mimi. Alafu yaani wewe mwanamke una shukrani wewe. Kwa hiyo mafuta ambayo nilikuwa nakununulia ni mafuta ya kula? Eh? Nilikuwa nakununulia mafuta ya kula mimi. Sasa nakwambia hivi, upende usipende. Yaani ile takataka niliyoiona huku ndani, umeipenda au hujaipenda, sitaki kuiona. Sawa? Urudi ule mafuta yako ya zamani. Unataka kubadilisha ngozi ili wewe. Unamfanyia nani?
Lakini
Sitaki kuiona ile takataka. Tupa mara moja. Umeelewana? Nikirudi alafu nikute ipo bado ndani, hataelewana. Ya ajabu ya wanawake mkija mjini huko kubadilika nyie.
yaani tena nianze tena kupaka mafuta ya kula, ni hayo nipikie cha. Yaani kama ndo ningejua ni maisha humu ndani yangekuwa hivi. Wala hata nisingeolewa naye. Hadi mafuta. Nywele hizi hapa nakwambia nipo kama kausigeli, hata usigeli mwenyewe.
Vipi?
Safi.
Umeenjoy?
Of course nimeenjoy sana na nimeipenda pia.
Kweli? Yeah, so I just hope next time hiyo tabii twende. Umewahi enda Mlimani City?
Hapana.
I see. Sasa mtoto mzuri kama unahitaji kufika Mlimani City.
Kwa hiyo unataka kusema next time unataka unipeleke?
Yaani nakupeleka Mlimani City, hata ukisema kesho nitakupeleka Mlimani City.
Serious?
Serious yani. Lazima nikupeleke Mlimani City.
Lini?
Tu nitaangalia ratiba yangu ya kazi kesho. Kesho jioni twende basi.
Sasa kesho hapana. Kwa kuwa tumetoka leo out, tupumzike hata kesho, kesho kutwa au hata wiki moja.
Basi tufanye Jumamosi.
Jumamosi? Basi tufanye Jumapili.
Nadia.
Tufanye Jumapili itakuwa vizuri zaidi.
Basi acha tunisubiri.
Okay, sawa.
Sasa hii hapa tutakunywa maji.
Ya kwangu yote.
Huu ni mwanzo tu, utaenjoy. Nakwambia baba utaenjoy.
Jamani.
Sijali, mambo yatakuwa vizuri. Yaani huu ni mwanzo tu yani. Unajua unapokuwa na mfalme lazima ule kifalme.
Asante sana, asante sana.
Ya, sijali, karibu.
Basi sawa, mi ngoja niwahi nyumbani.
Okay.
Utanipigia?
Ya, nitakupigia sasa. Unaondoka bila hata kapeki jamani. Sipeki.
Basi sawa.
Sawa sawa. Hapo sawa.
Asante.
Poa basi nitakupigia.
Basi sawa. Haya, kwaheri.
Sawa. Okay, bye. Kitabu kingine iko wapi?
Nahisi kitakuwa kipo chumbani.
Sasa umekitoa cha nini hapa? Eh?
Mume wangu sijali, nitakirudisha hapo.
Simi.
Mume wangu. Nimefanikiwa kwenda hospitali mara kadhaa. Ila kila napoenda Daktari ananiambia kuwa tuende tukapate vipimo vya pamoja.
Kila mara nakwambia kwamba schedule yangu yani ni ngumu sana, imebana, lakini hutaki kuelewa. Eh? Nataka kufanya presentation kubwa kazini, alafu naongelea masuala ya kwenda hospitali. Alafu cha pili, mimi siwezi nikaenda sehemu ambayo najua majibu. Naenda kufanya nini sasa? Eh? Rekodi yangu inajulikana kabla sijakuoa wewe. Watu walitoa mimba zangu nyingi sana huko. Sasa naenda kufanya nini? Eh?
Unajua nishangaza. Yaani kwenda hospitali unasema kwamba unapoteza muda. Kwa mtoto mimi nataka mimi peke yangu ndani, si ndio? Wewe hutaki. Eh? Alafu isitoshe ukizungumzia kuhusu swala sijui huko zamani wewe uko vizuri. Mimi mwenyewe niko vizuri. Sasa nani atakayekuwa na tatizo ndani?
Ah. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mimi hapa ndo na tatizo ndani, eh? Wewe si nikwambia kwamba naenda kufanya presentation kubwa kazini alafu saa hizi unaniletea yani swaga swaga za ajabu ajabu hapa.
Yaani mimi sitaki kabisa kuelewa kwa sababu humu ndani nashinda mimi peke yangu. Ningekuwa na mtoto angalau ningekuwa nacheka na mtoto. Maana wewe kila siku uko busy na kazi. Alafu nakwambia kitu cha maana chenye point, alafu unaniambia kwamba eti uko busy na kazi. Mimi sitaki kabisa kusikia.
Alafu Jenny, sikiliza. Tusiharibiane muda. Sikaja kufanya kitu mtakachojutia hapa. Sawa?
Jamani. Kwani mimi nimeongea kipi kibaya jamani? Au mwenzangu ana watoto nje nini?